Ikiwa bado jeshi la polisi nchini Tanzania pale katika jiji la Dar es Salaam likiendelea kuzunguka mitaani na kuwashikilia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuandamana. Kwa hiyo toka asubuhi Chadema wao kuna baadhi ya viongozi wao wameweza kushikiliwa na jeshi la polisi akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, lakini pia makamu mwenyekiti ambaye aliitwa na jeshi la polisi kupitia kwa RCO, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa kanda kaskazini pia na yeye anaweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Sasa wakati Mbowe anachukuliwa na jeshi la polisi, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kuhusiana na mtoto wake Mbowe kwamba na yeye pia ameweza kukamatwa. Sasa Peter Kibatala ambaye ni wakili wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake wamelaani namna ambavyo mtoto wa Mbowe Nicole Mbowe alivyokamatwa na kusema kuwa ukamataji wake haukuwa na staha. Nicole amekamatwa leo Septemba 23, 2024 katika eneo la Magomeni, Dar es Salaam akiwa na baba yake Freeman Mbowe, ambapo alifika katika eneo hilo ambalo maandamano ya Chadema yalitakiwa kuanza kuelekea Mnazi Mmoja. Kibatala amesema jopo la mawakili likiongozwa na yeye linaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha wateja wake wanapatiwa haki ya msingi ikiwemo kuachiwa huru. Sasa ni kusomee comment za wadau hapa akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mtu wa kwanza sema wazazi tusomesheni watoto, Kibatala mmoja ni sawa na wanasheria wa halmashauri zote nchini. Mwingine sema ni wewe tu mkweli, nilikubali na kupenda sana Samia, ila kwa haya yanayoendelea lolote limkute kwa jina la Yesu. Mwingine sema kumbe kuna kamata kamata kwa staha. Mwingine sema mbona jina lake halipo kwenye orodha ya waliokamatwa? Lakini mtu mwingine sema sasa hapo LISSU, Nicole na Mbowe ndo wanaelekea wanasheria wengine, imekula kwao, wanajali maslahi yao binafsi. Mwingine sema sasa hao wengine watasimamiwa na nani kupata huduma za kisheria na wapo ndani ya raia wa kawaida. Mwingine anasema kwamba lazima niwe na mtoto mmoja mwanasheria. Mwingine anasema wakitakiwa kubembelezwa, ujue wakikuambia twende we nenda tu, kubishabisha ukipigwa sijui utamwambia nani. Lakini mtu mwingine anasema kumbe kukamatwa kuna staha da, na mbona hatusikii akizungumza wengine waliokamatwa bila staha, au mtoto ambaye tu ndo ana thamana. Mwingine anasema kwamba mwanangu lazima usome sheria. Lakini mtu mwingine anasema yule aliyemshika mkono ni mwanaume au ni mwanamke. Mwingine anasema na wananchi wengine nani atawaokoa? Mtu mwingine anasema ninampenda huyu wakili, anatoa updates kwa waandishi bila noma. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani basi anapata wasaa kuweza kufahamu kile ambacho kimeendelea. Na ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo kilikuwa kinatakiwa kufanya maandamano ya amani katika jiji la Dar es Salaam, huku akishinikiza kwamba wale wote ambao walikuwa wamepotea na kutekwa katika mazingira ya kutatanisha waweze kupatikana, lakini wakienda mbali zaidi wakimuhitaji waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni aweze kujiuzuru. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Huduma za kisheria kwa Tundu LISSU. Kwa hiyo tumekuja tutafanya shughuli zote za kisheria kwa ajili ya Nicole Mbowe, lakini bila shaka wote mmeona video ambayo imeenda viral ya namna ambavyo Nicole Mbowe amekamatwa. Amekamatwa na askari wa kiume, na wote mnaona hata namna ambavyo alivyokuwa anashikwa na yule askari wa kiume. Sheria iko wazi kabisa, isipokuwa pale tu ambapo kuna mazingira ya kipekee ndipo askari wa kiume anaruhusiwa kumkamata binti au mama, na hata pale inapokuwa ni lazima, basi lazima ukamataji ufanye kwa staha. Sasa hayo yote tutashughulikia baadaye. La kwanza ni kwamba tunampa huduma za haraka za kisheria, yuko hapo na mama yake Dr. Lilian Mbowe. Kwa tutakwenda tutaona ni nini ambacho kinakwenda kufanyika kisheria hapo. Tutazungumza mambo ya maelezo na nitakwenda kumpa ushauri kwamba ana wajibu wa kutoa jina na anwani, ndio sheria inavyosema, lakini hatatoa maelezo unless yeye awe na maoni tofauti. Lakini sisi kama wakili tunakwenda kumwambia hatatoa maelezo yoyote.
Lakini pia tuta lodge official complaint kwa namna ambavyo ukamataji wake ulivyofanywa na askari wa kiume. Ushahidi upo, video yuko viral. Narudia tena, mkiangalia mtaona jinsi yule askari mpaka anafanya kama namna hii, proper, total and professional, na sheria hairuhusu kabisa, hata staha ya ukamataji hairuhusu. Lakini hayo yote tutayashughulikia. Basi tunaingia ndani sasa, tunaenda kumuona Nicole Mbowe, na tutakapokuwa tumemaliza zoezi tutakuja kutoa briefing tena.
Vipi kwa upande wa wanachama wengine wa Chadema? Tunaona umetaja priorities za wale ambao tunawajua.
Sorry, nimepitiwa tu kwa sababu hata nyinyi sijui hata kama majina yao mnayafahamu, lakini labda kama nilivyosema wamesambazwa vituo tofauti. Hapa nimesema kuna Nicole Mbowe na Aisha Madoga na kuna mwingine watatu ambaye tutamfahamu tukifika huko. Mbowe na uhakika yuko Lissu peke yake. Central wako kadhaa, lakini flagship ni Freeman Mbowe, huyo ndo flagship, lakini kuna wengine, na ndio maana tumetuma mawakili wawili, sio tu kwa sababu ya uzito wa Freeman Mbowe, lakini ili waweze hata kugawanyika pale kwa majukumu. Na sisi ndio maana tumekuja watatu hapa kwa sababu tunaamini yupo zaidi ya Nicole Mbowe. Lakini kipekee kabisa nizungumzie hapo awali nilisema nilianzia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwenye kesi ya Meya Boniface Jacob. Sasa nilifanya press conference nyingine kule na ninarudia tena. Kumekuwa na uwepo wa polisi usio wa kawaida na ambao umetusumbua sana mawakili leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mapolisi wamesumbua mawakili, watu wetu wamezuiwa kuingia mpaka tukajiuliza sasa Boniface Jacob angepewa dhamana leo angedhaminiwa na nani wakati wale ambao ndo potential wadhamini wamezuiwa. Sasa narudi kwenye hoja yako wanachama wengine, namzungumzia kipekee Emmanuel Ntobi. Emmanuel Ntobi amekamatwa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akiwa anakuja kwenye kesi ya Boniface Jacob, na yeye alikuwa ni mmoja wa wadhamini ambao tuliwapanga kama dhamana ingetolewa angekuwa mdhamini. Sasa amekamatwa pale, hajafanya kosa lolote lile. Unaenda wapi kwenye kesi ya Boniface Jacob? Kakamatwa yuko Central. Kwa kama nilivyosema, wapo watu kadhaa na ndio maana mawakili wapo kadhaa, lakini yote hayo tutashughulikia, ila nimesema asubuhi na ninarejea tena, natoa wito kwa rais wa chama cha mawakili Tanganyika, wakili Boniface Mwabukusi, kipekee ashughulikie, awasiliane na uongozi wa mahakama, ashughulikie na atupe majibu kile kilichofanyika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo. Wateja wetu wanakamatwa simply kwa kuwa kwenye eneo la mahakama. Mawakili wanakuwa harassed kwenye viunga vya mahakama, wanakwenda kufanya kazi yao ya kikatiba kwenye muhimili mwingine, lakini mapolisi wanafanya kile kama ni kituo cha polisi. Sasa hili nimesema katika press conference asubuhi, narudia tena, hii ni task ambayo tunampa rais wetu Boniface Mwabukusi. Tunaomba yeye na council yake walishughulikie, wafanye uchunguzi kilichofanyika pale, ushahidi upo na watatupatia majibu kwamba kama ni sahihi kwa mapolisi kugeuza mahakama kituo cha polisi, wana dominate mahakama, wana harass mawakili. Kuna wakili mpaka alinyang'anywa simu, of course baadaye alirudishwa, lakini ile dignity ya uwakili inakuwa iko wapi kama mapolisi wanafanya kazi katika namna ambayo ya harassment namna hiyo. Kwa basi tunaingia hapo na tutatoa tena updates baadaye.
Tunakushukuru sana.
Karibuni.
Wewe unachukua kitu chako, njoo nipige link hapo. Sawa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.